دورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Daqiqa maa alquran, tuishi na Qurani tukufu kwa dakika moja. Leo tunaishi na sura ya 17, Suratul Isra, aya nambari 79, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anamuhimiza, anamuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya qiyamul layl, juu ya visimamo vya usiku, juu ya salatu tahajjud, kisha akampa matunda ya salatu layl, qiyamul layl na salatu tahajjud kwa ujumla. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku ukiingia, usiku ukifika, ewe Muhammad, amka kwa ajili ya ibada, amka kwa ajili ya kisimamo, amka kwa ajili ya salatu tahajjud, na usome Qur'ani katika kisimamo chako. Kisha akamwambia nafilatan lak, hiyo ni sunna kwako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda kwa kuamka kwako usiku, huenda kwa kuswali kwako salatu tahajjud usiku, akhera tukakufufua katika cheo kilichokuwa bora kabisa, tukakuweka katika position iliyo nzuri kabisa, nafasi ya hali ya juu. Utaipataje nafasi ya hali ya juu huko akhera? Utaipataje position kubwa kubwa akhera? Ni kupitia visimamo vya usiku na salatu tahajjud. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako akakufufua siku ya Kiyama, akakuweka katika nafasi yenye kusifika, nafasi iliyo bora na iliyo nzuri sana kwa kuamka kwako qiyamul layl. Na wewe ukitaka cheo, utukufu duniani hadi akhera, shikamana na visimamo vya usiku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.